Yes, hii hapa straight moja kwa moja kutokea Dubai, na tunajua influencer na deal nyingi sana kwa chana za Tanzania hapa, pia hata kuvuka mipaka ya nchi za nje. Na kwaje mzee wangu?
Ile ni kampuni yangu Bui Fast Cargo ndio imenipeleka Ulaya. Inasafirisha mzigo kwa njia ya ndege. Ndege yetu ya Tanzania, Dubai to Tanzania. Kwa hiyo Bui Fast Cargo ndio kampuni iliyoleta fursa katika mji wa Dubai. Kwa wale sisi wafanya biashara tunasafirisha hata funguo kama hii moja.
Bwana.
Ilete kwenye kampuni yetu Bui Fast Cargo.
Bwana, kwa mwaka 2026 hili ndio deal lako la kwanza Dotto?
Madili yako mengi. Usiniambie la kwanza. Watu si wanajua riziki ziko kwao tu, wanaoshinda shinda sehemu huko. Riziki hata ukikaa chini ya mwembe inakuja tu.
Dotto, natamani kupata take yako mwaka 2025. Tumemaliza, ulikuwa ni mwaka wa kitofauti, lakini kwako wewe ulikuwa ni mwaka gani? Unaweza ukauelezaje mwaka 2025?
Kiwi mwaka mwaka tu. Ukisema mzuri baadaye mzuri. Labda nikwambie mwaka ukiisha unashukuru Mungu tu. Lakini kusema sio mwaka ulikuwa hivi ulikuwa wewe si nabii. Mwaka ukiisha shukuru Mungu tu.
Tunakumbuka uje hadi ulipata nafasi za kuweza kujitoa katika mambo ya serikali haya na kuonesha pia obi yako, wito wako mambo ya ubunge.
Ngoja nikwambie. Alafu vitu vya taasisi hutaki kuvisema kama vile tunavyoongea mambo yetu. Hebu tuongee mambo mengine.
Nimeongelea hivyo kwa sababu ni mwaka 2025, mwaka ambao
Miaka yote mizuri tu mdogo wangu. Sasa utasema mwaka ule uliisha ulikuwa na hela. Maana ndo nataka kuja huko. Maana unasema mwaka ule 2025 umeisha nilikuwa sina hela au nimepata hela. Umepata hela wapi? Au wewe mwizi wewe? Maana watu tunalalamika hamna hela. Au umepata hela wapi? Au mwizi wewe?
Hapana, mimi nilikuwa nataka tujue kwa general.
Miaka yote mizuri tu hata ukipata 1000. Kwa sababu haya wewe mwaka 25 ulikuwa na nini? Ulikuwa na hela? Si ndio mimi nilikuwa kufuga nywele naona rasta ndo zimeshamili.
Unajua kwa mtazamo mwingine watu ambao wanakufuatilia waliona umetambulisha msanii, unajua ni mwaka ambao ndio maana tumeongelea.
Na ndo uliacha sasa msanii yupo, si bado tuko kwenye kaeka zetu za kidunia. Kwa hiyo msanii yupo sasa hivi ataonekana tena. Na msanii nenda naye Dubai kesho kutwa.
Sawa, Dotto, lakini mimi nakumbuka mara ya mwisho ulilalamikaga kama ulipoteza mikufu yako ya dhahabu na sasa hivi nakuona tena umewaka tena.
Sasa ndo uliacha, si nilinunua tena Dubai, ile ilipoteaga mtu aliokota hajaniambia.
Hivi ilikuwa ina gharimu kama shilingi ngapi?
Mimi siwezi kuongea bwana, mimi mkubwa bwana. Adhabu unajua bei zake. Ikiwa kubwa ina bei. Kama hii, hii si kubwa lazima iwe na bei.
Sasa hizi tumetoka nazo Dubai sasa hivi.
Ikiwa ndogo haina bei.
Shilingi ngapi hizi zote zimekuwa?
Kawaida tu, haina na.
Sawa, lakini watu wanajiulizaga hizi gold kweli Dotto unazinunuaga za original zinakuaga au?
Si hapa dhahabu original bwana, afu mimi siwezi kubishana nayo kwa tu hata chain na silver una.
Sasa mimi si mwandishi.
Tabishana wewe.
Mimi si mwandishi.
Hizi dhahabu, sawa mwandishi, hizi dhahabu. Sasa kwa nini bishane na wewe? Wakati hata fake hujanivalia hapo.
Sawa Dotto, lakini kikubwa ambacho kinachoendelea mitandaoni.
Wangu wa kijana huyu anakuwa na pointi tatu za haraka.
Unasikia Dotto, kinachoendelea mitandaoni bwana, kikubwa bwana, ugomvi wako wewe na Chief Godlove. Watu wanajiuliza, ni watu ambao ulianza kufanya kazi kwa pamoja kwa namna moja nyingine, influencer kazi yao kuwatangaza watu, kuaminisha watu. Ulikuwa nayo karibu, haikujulikana hasa kilichotokea, ikawa kimya na mpaka sasa hivi mnarushana maneno. Hasa nini kinachoendelea labda kwa mtu ambaye anajiuliza?
Huyu bwana huyu, mimi bwana usimtaje mtu ambaye kwangu mimi sipo naye. Sawa bwana. Kwa hiyo usije ukanitajia huyo mtu.
Labda ugomvi wenu ulikuwa ni pesa au kuacha kufanya naye kazi?
Muulizeni yeye, mimi naongea nini? Wewe ushasema mwanzo tulikuwa wote kwenye game. Sasa hizi imekuwa taharuki. Kwa hiyo muanzeni kumuuliza yeye, mtafuteni yeye kwanza mmuoji.
Sawa, unaweza kuwapa neno gani wale watu ambao wanakuwa wanakandia sana watoto wa mjini sio watafutaji bwana, sisi tuliotoka mkoani ndo tuna.
Nikwambie, mwache mtu aongee anachojisikia. Ujue mwingine bila kumtukana mtu, bila kubishana na mtu hajaonekana. Kwa hiyo waache waongee wanachojisikia. Lakini sisi ndio waanzilishi wa hili game. Jua hivyo. Sisi walikuwa wanatuona wajinga, sijui tunakula sigara bwege, tunashinda mitaani, ndio waanzilishi wa hili game.
Kwa nini watoto wa mjini mnadharaulika fulani mliozaliwa mjini?
Na ndio hivyo sasa, kwa sababu sisi ndio waanzilishi wa game. Sijui sasa utamkutaje mwenzio ndo kumtoka kijijini umemkuta ndo mwenye mji wake tena baadaye unamgeuka. Ndio maana naambia ukimpokea mtu, ukimkaribisha mtu, ukimuonyesha njia baadaye anakuwa adui yako.
Wanasema wakuja lakini wanafanikiwa zaidi kuliko nyinyi wazao.
Ndio inavyokuwa. Sasa yule si alipokelewa wakuja na mtu alimuonyesha njia, leo kawa adui.
Wanasema hata Issa Tambua amekupita ingawa kwao mkoani, wewe umezaliwa hapa hapa.
Haya, umeona? Umeona Isa tulimpokea, alikuwa anauza majeneza, akawa anauza sijui vitanda na tukamuonyesha njia toka Tegeta njoo Kinondoni, leo kawa adui. Yeye anakuwasemea watu tu hela za Dotto hazionekani, sijui ana mia, ana pa kulala, vitu vingi anaongea. Sasa mtu kama wewe unamwona mtu mjinga. Bwana tuongelee kampuni yangu.
Lakini Dotto umeniambia ukienda Dubai unarudi unabadilika, unaanza kuswali na unataka kuwasamehe watu wote na hata kama umewakosea kusamehe na vitu kama hivyo. Si ndio?
Nishaanza kusali sasa hivi.
Sawa. Chief akija akisema bwana naomba tuelewane ndugu yangu tuachane mambo. Dotto, eh?
Yaani mimi niulize vitu vyote. Niulize vitu vyote nitakujibu. Bwana wewe bwana.
Unarudi kuswali lakini Dotto, unarudi kuswali inabidi wewe sana.
Bwana. Bwana niliwaambia tungetoka Dubai narudi kusali na mrudia Mungu wangu. Sawa. Wale nilogombana nao sijui walo nini nini, niliwaposti kwa mabaya yote nitatoa, tusameheane.
Lakini kuna sehemu sio kaniuliza.
Kwa kuna wengine bado tunaweka chini ya kapeti.
Eh bwana, samahani bwana, tutagombana bwana. Mi dalali ujue, mfanyabiashara nauza magari. Jamani, Bui Fast Cargo ndo habari ya mjini. Dubai tu Tanzania, mzigo tunapakiza naye ya Tanzania.
Dotto, lakini ulituambia msanii Rema anakuja na collab na Nandy pale.
Ngoma mpya sasa anakuja collab na Nandy, kutoka na Nandy anakuja na dada yake Zuchu, tunamaliza. Zote nishaziweka vizuri.
Watu wanasema kama upepo umekata hivi.
Upepo ukate wapi bwana? Dunia hii. Watu wote watakuangalia wewe, wasanii wako wangapi? Wewe unavyojua wasanii wako wangapi mkoa huu wa Dar es Salaam?